Zangu waandishi wa habari, niwakaribishe na niwaamkue kwa maamkizi mema, niseme amani ya Mungu na rehema zake ziwe kwenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nimekuiteni kidogo niseme maneno machache sana yanayohusiana na taifa letu la Tanzania. Nchi ni yetu na vijana ndio nyinyi mnahitaji kuishi na maisha yapo baada ya siasa. Nataka nizungumzie swala moja limekuwa likitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unapozungumza kitu mtu anakutafakari, sivyo ndivyo, ndivyo sivyo. Na hasa ukitaka kusimamia misimamo ya kizalendo. Uzalendo una gharama. Uzalendo maana yake ni kuwa mtu wa mwisho kupata. Uzalendo ni kukubali kujitoa kwa ajili ya wengi. Uzalendo ni kuwa mtu makini katika taifa lako na kuipenda nchi yako na kuithamini nchi yako, kutokuwa tayari kuuza nchi yako, watu wako na siri za nchi yako. Hili neno uzalendo ni pana sana. Watu wengi wanafikiri ukisema uzalendo basi lazima uwe kada wa CCM ndio mzalendo. Hapana. Mtanzania yeyote anayejitambua ni lazima awe mzalendo. Hivi ni vyama vimeanza, vitapita. CCM imeanza mwaka sijui 70 na ngapi hapo, 77 kama sikosei. Nyuma kulikuwa na vyama, na kabla ya uhuru Tanzania ilikuwepo, na kwa uwezo wa Mungu inshallah itakuwepo. Tunatarajia watoto wetu, wajukuu zetu, vitukuu vyetu vije vifurahi na kupata neema ya Tanzania. Hicho ndio tunachokilenga. Sasa nilikuwa nazungumzia mgogoro mzima wa mdogo wangu Humphrey Polepole. Polepole aliyekuwa balozi amekuwa akizungumza maneno kwenye mitandao na anaionyesha dunia kwamba Tanzania iko hivyo. Na tumekuwa tukitofautiana naye kimtazamo. Baadhi ya watu wanasema tunamwataki au tunataka vyeo serikalini au tunataka rais anapopata serikali atuteue. Lengo letu sio hilo. Na wengine nimwangalia kwenye matamshi yao, utakuta mtu ameshaaminiwa na rais ni kiongozi, na mwingine ni mzalendo tu katika nchi, anasimama anasema tunamsaidia rais. Wewe rais unamsaidia nini? Tuache maneno ya ujanja ujanja. Rais hasaidiwi. Yaani unapofanya jambo lolote katika nchi yako ni wajibu wako. Tusiwe na maneno ya ujanja ujanja. Ni kama ni sawa na mtu una mke na watoto nyumbani na una uwezo wa kifedha, una nyumba zisizopungua 10 Dar es Salaam, hata nyumba 2, kipato chako cha kawaida kabisa, lakini kila siku unaletea watoto utumbo wa ng'ombe. Tena unawaambia mnishukuru. Wakushukuru kwa kuleta utumbo wa ng'ombe? Utumbo sio kitoweo. Waletee chakula kinachotakiwa wale, madam pesa iko, wacha watoto wale wanywe. Wape nguo zinazofanana na hadhi ya kipato cha baba yao. Na unapowapa watoto au mke wako usiseme mnishukuru, ni haki yako. Ni sawa na wewe mtoto kumpa mahitaji ya msingi mzazi wako, babako na mama yako. Usiwaambie nishukuru, wewe ndio shukuru Mungu kwa kuwa na wazazi ukawahudumia. Sasa sisi tunatakiwa tuishukuru Tanzania kuwepo na tukajitangaza kwamba sisi ni Watanzania. Hilo ndio jambo la kushukuru. Lakini leo nashangaa kumekuwa na maneno mengi ya baadhi ya Watanzania anaposemea nchi. Nimeona hata baadhi ya mawaziri, wabunge, hata wakuu wa mikoa, baadhi, sio wote, anaposimama kuzungumzia jambo la nchi anakuambia tunamsaidia rais, tunafanya hivi kwa ajili ya kumsaidia rais. Brother, wewe umsaidii rais. Kama wewe ni kiongozi wa serikali ni wajibu wako kufanya. Umewekwa pale ili ufanye hayo. Ndio maana unapewa mshahara, umepewa gari zuri na kadhalika. Ni wajibu wako. Kwa tuache maneno ya ujanja ujanja. Alafu mtu mwingine anakuwa anasimama anasema, oh, hata raia tu kama mimi akisema tunamsaidia rais. Brother, unamsaidia rais nini? Rais hajaomba msaada kwako. Rais ana vyombo viko nchi vinavyoonekana kwa macho na visivyoonekana, lakini vyenyewe vinakuona na vinakujua. Vyombo vya rais. Sasa rais unamsaidiaje wewe mtu wa kawaida, raia kama mimi? Lazima tuzungumze maneno ya maana yenye tija na hoja, yenye mashiko. Uzalendo ndio dini. Hata mitume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ni wazalendo. Nabii Ibrahim alitaka kuifia nchi yake akatupwa ndani ya moto. Yesu Kristo, kwa Wakristo mnaisema, aliifia nchi yake na akakubali kudhalilika yeye, wanadamu wapate ukombozi kupitia kwake. Nabii wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa imani yetu Waislamu, alikuwa mzalendo wa Maka, wa nchi yake Saudi Arabia. Alikubali kusacrifice maisha yake, akavunjwa meno, damu yake ikamwagika, akaenda Taifa, akapigwa na wahuni kule kwa Kwa sababu wanadamu waje wakombolewe kwa kupitia uwepo wake yeye. Sasa vipi leo hii tunapotekeleza wajibu wetu inakuwa nongwa, mtu anakwambia namsaidia rais, unamsaidia amekutuma. Unalolifanya ni wajibu wako na ni haki yako ya kikatiba kusema, kukemea uovu, kuziwia madhara katika nchi yako. Sasa kuna wengine wanasema ili rais awaangalie awape nafasi za uteuzi. Kama tunalenga hilo bado ni ujinga na ni unafiki wa hali ya juu. Kama ndio tunayasema kwa sababu hiyo. Wengine wanasema wanataka wateuliwe kuwa wabunge, wengine kuwa mawaziri, wengine wanataka wateuliwe kuwa mikoa, kuwa wilaya, wakurugenzi, makatibu wakuu. Jamani, mimi siko huko. Mimi sihitaji nipate nafasi hata moja ya uteuzi wa rais, lakini hii nchi ni yetu wote. Lazima tuwe wazalendo. Na kumekuwa na kitu kibaya sana kwa Watanzania unapotofautiana na mawazo ya wapinzani. Ukitofautiana na wapinzani wanakuita wewe chawa. Anyway, mi chawa. Lakini kuna watu ambao na wao ni chawa, wanapewa mapesa na wazungu waje wavuruge Tanzania. Hao sio chawa. Ukiangalia Kongo imevurugwa na chawa wa wazungu. Ukiangalia Libya wamevuruga chawa wa wazungu. Ukiangalia Sudanese imevurugwa na chawa wa wazungu. Sasa hawa mnaonaje uchawa wao? Kwa nini muangalie uchawa wa hawa, muangalie uchawa wangu? Na mimi nataka niwaambie ukweli, mimi sio chawa, mimi ni mzalendo namba moja katika Tanzania. Ni mzalendo mpenda haki, mpenda amani. Sasa mtu atakwambia hiyo haki, mbona raia wanateswa na nini? Polepole anazungumzia haki. Polepole ukifuatilia maneno yake azungumzii taifa. Polepole ukimwangalia kabisa ana chuki zake binafsi na watu ndani ya CCM. Kwa nini hawakuchukua fomu wawe marais wao? Kwa nini rais awe huyu? Ndio lengo la nani? Ukiangalia maneno yake hasa Tanzania kama swala la kuteka watu, akiwa Polepole katibu wa itikadi na uenezi, watu walitekwa. Sasa aliyoteka ni nani? Mimi sijui na wewe hujui. Ndio maana tunalalamika. Ukiniambia ni serikali, mimi sina ushahidi, sijaona serikali imemteka mtu, sijaona polisi, sijamuona. Kwanza usalama mimi simjui, sababu usalama hana uniform, polisi hana uniform, jeshi wana uniform. Sijawahi kuona watu wametenda jambo baya la kuleta madhara katika umma wa Kitanzania. Hivi vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama vinafanya mambo mema ya kutulinda mimi na wewe. Ndio maana mimi niko hapa kwa ajili ya hivi vyombo. Vinanilinda. Na mimi sio mhalifu, nimejisalimisha. Na sina uhalifu wala sitegemei kuwa mhalifu. Kwa hata wao ni wazalendo. Sasa mpaka kesho, mpaka hivi sasa ukiangalia maneno ya Polepole, hasemei maumivu labda ya matatizo ya Watanzania wala hasemei lolote. Polepole anachozungumzia kuchukua kwa fomu kwa Rais Samia Suluhu kugombea tena. Hicho tu ndicho kilichomfanya aweze kujiuzulu hata ubalozi. Ukimsikiza maneno yake yote ni hicho tu basi. Kwa Polepole yuko tayari hata kama akiona Watanzania wanateseka, wana madawa, wana nini, Madam Rais Samia Suluhu Hassan akiacha kuchukua fomu, yeye yuko ataweza kukaa kimya. Hamuoni mtu kwa anachuki na mtu, sio na watu, au sio anachukia maovu. Huyu achukii maovu, anachuki na watu ndani ya serikali na ndani ya chama chake cha CCM. Yaani ukiyapima maneno yake sasa, kusema anayo haki ya kusema, mimi siwezi kumzuia. Lakini sasa maneno kama haya tunatofautiana namna ya ufahamu. Anaweza akaja wakapokea watu wabovu, yakaleta mtafaruku mkubwa katika nchi, na watu wakaamini hivyo kujengewa chuki dhidi ya serikali na rais wao. Kwa ukiangalia maneno yote anayoyazungumza Humphrey Polepole hayana maslahi na taifa wala na nchi. Huyo Rostam aliyemsema siku ile kwamba halipi kodi, anakwepa kodi, ni maneno ya uongo. Rostam alikuwa hayupo wakati wake yeye Humphrey Polepole ndio alimuita Rostam akamkaribisha akaja, na wakati wanafungua kiwanda cha Rostam hapo Morogoro, yeye Humphrey Polepole ndio alikuwa front line kusupport. Sijui kama mnaelewa Tanzania. Kwa hiyo Polepole ukimchuja maneno yake kiumakini, kibusara, hazungumzii taifa wala hana uchungu na taifa, ila ana uchungu na kutengeneza watu wanaowataka yeye.
Sasa Sheikh Humphrey Polepole.
Ngoja kwanza tamaliza, sijaruhusu maswali. Sasa kuna mtu mmoja aliniambia, oh, wewe unatetea serikali, serikali hii ikiondoka ikija nyingine itakushughulikia brother. Mimi simshughulikii mtu wala shughuliki na serikali. Chamgaka akanipa mfano, oh, mwenzako Cyprian Msiba ameomba radhi. Mimi sijamwataki mtu. Kama Msiba ameomba radhi kwa yale aliyokosewa Tanzania, anyway. Mimi hata leo awe atoke jela Chadema awe rais, Kafu awe rais, au yoyote awe rais, chama chochote ACT, mimi lazima nimtii na kumheshimu. Siwezi kuacha kuitii serikali halali na nitaipigania, kwa sababu uwepo wa serikali ikiwa katika hali ya usalama ndio uwepo wa maisha bora ya Watanzania. Wengine wanasema kwamba Rais Samia amekopa pesa nyingi kuliko marais wote watatu au wote waliopita. Kwa muda mchache amekopa hela nyingi. Lakini tuzungumze ukweli na tuangalie mengi aliyoyafanya Rais Samia. Tusizungumze tu maneno. Unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Tusimdhulumu huyu mama watu. Tuangalie kazi aliyoifanya. Na mimi nakuapieni, Mungu ni shahidi, kama Mwenyezi Mungu atatupa uhai akatujalia tukafika baada ya miaka 5, Dar es Salaam itakuwa ni Geneva ya Afrika. Dar es Salaam yote Rais Samia amefumua, yote inasukwa. Morogoro Road, Mandela Road, Kilwa Road, zote zinasukwa. Flyover ya darajani hapo Jangwani inajengwa. Huku upande wa barabara ya kwenda Kinondoni inajengwa pale flyover nyingine ndogo. Hebu liangalieni bwawa la umeme. Lile bwawa pekee yake ni matrilioni ya shilingi. Rais amemaliza. Mwendo kasi hiyo treni ya umeme inakwenda. Haya ndio mambo ya watu wayapime. Wayapime ile mikopo yote ndio inaenda kuziba mapengo humo. Angalieni ile limeli la kule Bukoba, kule Mwanza. Angalieni daraja la Mwanza. Haya kayafanya. Mimi kama mtu wa dini lazima niseme kayafanya. Sasa kuna baadhi ya watu baada ya kufa Rais John Pombe Magufuli walifikiri hivi, lazima tuyaseme ukweli. Na nikikuona unamwataki rais lazima mimi niumie, kwa sababu hii ni nchi yangu, huyo ni rais wangu. Hakuingia kwa kupindua rais, ameingia kwa kula. Japo kuwa yeye hakuwa rais, lakini katiba imemweka pale. Sasa eh? Sasa watu, Rais Samia atafeli hii miradi yote, hataweza kuimalizia. Kwa hiyo angeshindwa kuimaliza hii miradi, ilikuwa imekula kwake, ilikuwa ni nongwa, ndio ilikuwa sababu ya kuamrisha hata maandamano ya nchi nzima aondoke. Lakini Mungu amejalia mama akawa mtulivu, akapanga watu wake vizuri, akapanga wachezaji wake kuanzia namba 1 mpaka namba 12. Watu wanapiga mpira vizuri, wanapiga pasi mpaka golini, wanafunga goli, wanarudi, wanaweka mpira kati, mchezo unakwenda. Barabara zinajengwa, mahospitali yamejengwa, mazahanati yamejengwa, vifaa vinapelekwa kwenye mazahanati, elimu imewekwa bure na kadhalika. Na kwa Afrika lazima tuwe wa kweli, hakuna Afrika inaweza kumaliza matatizo ya Afrika wote. Tanzania ni nchi ambayo ina historia katika nchi ambazo wakoloni hawakujenga, walikuwa wanaimong'onyoa tu nchi wanapeleka kwenda kutumia, ikiwemo ni Tanzania. Walijenga nini hao Waingereza hapo? Walimsomesha nani Waingereza? Katika watu 5,000 wakati wa Uingereza ndio unapata mmoja ana darasa la 10. Katika watu 100,000 unampata mmoja darasa la 10. Ndio labda mjui historia ya nchi nyie jenzini, vijana wa juzi. Kwa hiyo nimependa niliseme hili kwa lengo zuri na kwa nia nzuri. La pili, watu wengi wamekuwa wakihangaika sana kuhusu mafuta haya. Nataka leo nieleze vizuri, ndio maana ya kuwaita vyombo vya habari vingi kama hivi ili watu wajue. Kwanza wajue uchawi ni dhambi na ni haramu. Hakuna dhambi mbaya kama kwenda kumloga mtu. Juzi alikuja mama mmoja hapa kutoka Kampala. Wanakuja watu kutoka nje ya nchi. Mambo aliyoniambia hapa ni aibu. Hawa ndio Waafrika wenye sura hii na roho hizi. Yule mama amekuja, yeye amenieleza mambo yote kwamba ana watoto wako Uingereza, amekuja nao wengine hapa, tena mmoja alikuja nao hapa anasema ni mtumishi wa serikali, kiongozi mkubwa sana kule. Lakini kasimamishwa kazi tu bila sababu yote. Wamekuja na gari yao yenye namba ya Uganda, wamekuja nayo mpaka hapa. Anasema tumelogwa familia yote mpaka wajukuu. Wengine wamekaa ndani tu hata kutoka nje hawataki. Yaani kijana tu handsome. Yeye akitoka, ametoka tu nje labda ameangalia amerudi ndani amekaa. Chakula kikiiva yeye anakula analala tu ndani. Masaa 24 yuko ndani. Huo ni uchawi mbaya sana. Na kuna uchawi mwingine unalogwa wewe unafanywa, huna makazi, kazi yako ni kuzunguka tu duniani basi. Leo uko Mwanza, kesho kutoka Kigoma, ukija huko Tabora, ukija huko. Yaani huna utulivu.
Wanasema uchawi huo unachanganya na kitanda cha sokwe mtu. Ni hatari sana. Sasa matatizo kama haya tunawashauri na kuwaeleza kwamba watu watumie mafuta haya. Haya ni mafuta ya zeti zeituni. Japo kwa watu tukiwaambia wanafikiri ni vitu vya kutengeneza. Bahati mbaya lile dumu kubwa limebaki mbali, nilitaka nilionyeshe hapa, niwaonyeshe zeti original ikoje na zeti fake ikoje. Bahati mbaya kidogo yamekuwa mbali ya madumu. Nilitaka niwaonyeshe leo. Nilitaka leo niwaonyeshe. Lakini bahati mbaya hayapo. Lakini kuambia mafuta haya ndugu zanguni, hii ni zeti zeituni inatoka Palestine. Na iko zeituni inatoka Italy. Naomba hapa mnisikize, inatoka Italy, inatoka na Spain. Ile ni fake, ni kwa ajili ya kula watu wenye cholesterol, watu wenye sukari na pressure, ili wasipate cholesterol. Ile imechanganywa, ukiangalia ndani kwa supermarket imo nyingi, imechanganywa na mafuta ya nini? Ya alizeti. Hata ukiangalia pembeni kule kuna mwalizeti umewekwa pale, alizeti, picha ya alizeti imewekwa kuonesha tumechanganya. Hii haijachanganywa, kazi yake hii ni tiba tu ya watu wenye mashetani. Dalili za watu wenye shetani na uchawi na ushirikina. Na uzungumza uchawi sababu Mungu ameutaja ndani ya Qur'an kwa neno hilo la uchawi, kwa Kiarabu anaita sihiri. Uchawi huo ukiwa nao, kwanza huwezi kupata maendeleo abadan. Fanya kazi utakapofanya kazi upate pesa. Ukipata pesa haikai. Unakuwa unapata maradhi yasiyotibika. Moyo unakuwa unakwenda mbio wakati mwingine, mgongo kuwa unauma sana, miguu kuwa inauma, kichwa kuuma sana. Ukienda hospitali wakipima waoni kitu, unasikia kama vitu vinatembea mwilini au kama umebeba kitu kizito begani, miguu yako kuwa inakufa ganzi kila wakati, na kushindwa kushiriki tendo la ndoa, na kuchukiwa sana na watu, kukosa kazi, magomvi baina ya familia na familia, watoto kutokuwasikiliza mzazi, wengine watoto wamefanyiwa ushirikina lakini watu hawajui. Mpakae mafuta haya asubuhi na jioni mwili mzima. Asipake mafuta yote, mafuta yake wewe. Kama anahisi ndani ya tumbo kuna vitu vinatembea, atakuwa anakunywa kidogo. Hii chupa ya mafuta hata ukiiweka moja tu, ukiweka moja tu ndani, hakuna mchawi anaweza kaingia nyumba iliyokuwa na zeti zeituni original. Jambo lingine, tunapatikana wapi? Tupo Dar es Salaam Magomeni Kagera. Ofisi yetu hapa tupo Dar es Salaam Magomeni Kagera. Ukishuka hapo kituo cha petrol station ya Oilcom, utupigie nambari za simu 0756 36 19 06. Yaani hiyo namba ambayo iko kwenye simu yako hapo kwenye WhatsApp yako. Watu wa nje tumekuwa tukiwatumia sana kwa kutumia DHL. Wala msidanganye mlioko Ulaya, mlioko wapi. Kila siku tunatumia watu mafuta haya na watu wanapona, wanatuma shukrani. Unalogwa popote ulipo, uchawi uko. Na watu wajue kadari ya Mungu na matatizo yanatokana na Mungu ni vitu viwili tofauti. Mungu akukadiria watu matatizo, watu hata hizo dini wazisome vizuri. Huwezi kuwa na mambo ya hatari kila wakati useme ni kadari ya Mungu. Hapana. Ziko na kadari za kimtihani, lakini si mitihani kama hiyo tunayoisema sisi hapa, ya kimaradhi, kuharibikiwa maisha, kila unapotafuta hela upati hela, yaani mambo yako yote yanakuwa vice versa. Huyo sio mpango wa Mungu. Tunaendelea kufanya na dua hapa kwetu, na wale watakaotuhitaji kufika hapa unaweza kutupigia namba za simu hizo. Usitumie WhatsApp ukiwa Tanzania, ila ukiwa nje ya nchi tumia WhatsApp hiyo, kwa namba hiyo hiyo utaipata kwa WhatsApp ukiwa nje ya nchi. Na naomba nimalize na kitu kimoja. Usinipigie kuniuliza unauza mafuta bei gani. Hii chupa ni shilingi 20,000. Unaweza ukatumia chupa 5, chupa 2, chupa 1, nusu chupa. Bora unipigie simu uniambie, Shekhe Mhubiri Mwaipopo, nimesikia unaelezea maradhi, mimi nina tatizo kadha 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 kadha. Ya ndivyo watu ilivyo duniani kote. Alafu kisha kunieleza, mimi nitakwambia utatumia chupa moja au tatizo lako halifanani na mafuta yangu, songa mbele. Sasa kuna baadhi ya mtu anakupigia, Shehe, nimesikia unauza mafuta nitayapataje? No. Watu wa mikoani tunatuma. Wala usiniulize utapataje, tunatuma tu.
Sasa nisitishe hapo kidogo, kuna mwandishi mmoja kwenda kuniuliza swali. Swali gani utauliza kuhusu Polepole?
Okay. Mheshimiwa Polepole amesema kwamba yeye kuna wahuni hawahitaji CCM, wanahitajika kutolewa, na kwamba shehe hapo umesema kwamba Polepole yeye ni chuki tu zinamsumbua baada ya kuona watu fulani wamechukua fomu. Sasa tulikuwa tunataka kujua shehe hao wahuni ni wakina nani?
Sasa hilo ndo mngemuuliza Polepole yenyewe kama waandishi kwamba bwana Polepole umesema wahuni wako ndani ya CCM. Wako wapi? Na mimi na imani kwamba CCM haina viongozi wahuni, wala ACT haina viongozi wahuni, wala Chauma haina viongozi wahuni. Hata hiyo Chadema, vyote ni vyama sisi tunaheshimu, havina viongozi wahuni. Hata kama watakuwa hawana uwezo, lakini usiwaite watu wahuni, watu ambao chama ambacho kimeunda serikali halali na wewe unatoka kule kule. Kwa hiyo hayo maneno ndio maneno ambayo yanatutia wasiwasi na huyu kijana. La pili, anaposema kwamba yeye aliwahi kumpelekea ripoti John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania alivyokuwa marehemu. Maskini ya Mungu, mzee watu mnakaa mnamtaja bure, mnawatia uchungu wa familia yake. Ya nini? Anasema kuna watu waliniambia anataka kuuawa Magufuli, nikampelekea. Hivi kweli mimi nipate ripoti kwamba kuna mtu anataka kumuua rais au anataka kumuua hata jirani yangu, nitapeleka kwake? Nitakwenda polisi. Sehemu ya kwanza kupeleka matatizo ni polisi, na yeye alikuwa ni mtu mkubwa Polepole, angeenda kuonana na vyombo vya ulinzi na usalama, kuanzia mkurugenzi wa usalama, IGP, mkuu wa majeshi. Hawa watu angewasiliana nao, wangemsaidia. Kwani alijifika mamlaka yeye na kwenda kumwambia anataka kudhurika? Kwa ni maneno yanaonekana ya propaganda na chuki binafsi. Nafikiri kama hivyo nimekujibu ndugu mwandishi, sijui kama una swali lingine.
Lakini kwenye moja ya maswali yake mengine ambayo aliyatoa, alisema hii vita yake ambayo ameianzisha hivi sasa anahitaji kuona kunakuwa na muunganiko kwa Watanzania, yani tunakwenda kwenye uchaguzi tukiwa na muunganiko, kwamba watu wa CCM, Chadema, ACT wote wanazungumza lugha moja, lakini kuliko hivi sasa ambapo yeye anadai kwamba kuna makundi, kuna wengine hawana amani kwenye uchaguzi, kuna wengine wako sawa. Na anasema moja mapendekezo yake ili hilo jambo litimie ni kwamba Rais Samia ahakikisha anamwachia Tundu Lissu, lakini pia Rais Samia na uongozi wake waandae mjadala au mdahalo maalum kwa ajili ya kufanya marekebisho kwenye baadhi ya maeneo ili watu waweze kwenda kwenye uchaguzi wakiwa pamoja. Sasa wewe kama shehe pia mdau, kiongozi, mzalendo, unaweza kutuambia haya anayosema ni sahihi?
Kwanza sio sahihi. Huwezi kumwambia rais kwamba mwachie Tundu Lissu. Rais hakumkamata Tundu Lissu. Rais hakamati mtu. Viko vyombo vinavyokamata mtu kwa mujibu wa sheria na kanuni. Ndio vimkamata Tundu Lissu. Na Tundu Lissu ni mwanasheria. Jambo pekee, kesi ya Tundu Lissu iko mahakamani, haiko kwa rais. Ila atakapofungwa ndo ana haki ya kumwomba rais mwachie huyo mfungwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni bure. Na jambo la pili anaposema kwamba watu tunaongea lugha tofauti, toka lini kwanza Watanzania waliwahi kutofautiana kwa mfumo? Watanzania wote tuko sehemu moja, Tanzania ina amani, kila mtu ananadi sera ya chama chake. Wataongeaje watu wote tamko moja au kauli moja? Chadema ina sera yake, CCM wana sera yao, CUF wana sera yao, ACT wana sera yao. Lakini Chadema imesusia uchaguzi, haitaki. Kwa hiyo hata kujadili mambo ya uchaguzi mbele ya Chadema ni kuto kuitendea haki. Hata Chadema kujadili uchaguzi ni kutokuwa na siasa za ukweli na uhalisia. Wangeingia ndani ya uchaguzi tungesema kweli hawa wana nia ya kutafuta uongozi wa kisiasa. Sasa hawakuingia, wanajadili nini? Kwa hiyo nimependa leo nizungumze haya kwa nia nzuri na kwa lengo zuri. Wala mabwana msije mkanitoa nyongo bure. Mimi sina chuki na mtu, wala hapa situmwi na mtu, wala simtumiki mtu. Mimi naitumikia nchi yangu. Sasa kwa yule anayenipangia mabaya, yeye ayapange tu, yatamrudia mwenyewe. Na linalonifika linalonikosa ni mpango wa Mungu. Ili nawaambia live kabisa bila chenga. Kwa ukisema unisubiri sijui serikali inakuja, mimi sina ugomvi na serikali wala siwezi kuzuia mtu asiingie serikalini. Utaingia kwa uwezo wako mwenyewe aliyokukadiria Mungu, utashindwa kuingia serikalini kwa ujinga wako mwenyewe. Kwa sababu kwa kiongozi wa serikali ni Mungu ametaka uwe kiongozi. Rais Samia ni Mwenyezi Mungu kataka. Huu ndio ukweli. Ni Mwenyezi Mungu ndio kataka Rais Samia awe rais. Kwa sababu hata Rais John Pombe Magufuli anasema alitaka kumteua kwa mgombea mwenza Dr. Hussein Mwinyi. Lakini baadaye akasema Hussein Mwinyi tumwache kwa ajili ya kwenda kuinusuru Zanzibar. Angalia hapo Mungu vile anavyoweza kucheza karata zake. Kwa hiyo kuwa kiongozi mtu ni Mungu kachagua.
na azidi kutulinda na kuipigania nchi yetu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Msiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel zetu zote utakapotuona. Hebu endelea kutufuatilia, utapata mambo mengi. Bye bye.